Stats, Sport Next Level.
Gumzo lililopo hivi sasa ni pamoja na wananchi Yanga kuhusishwa na kocha Mhispania. Huyu si mwingine ni Jose Riveiro ambaye hivi sasa anaifundisha klabu ya Orlando Pirates. Maswali yanaweza akawa mengi. Kulikoni Yanga inahusishwa na Riveiro ambaye anamaliza mkataba wake wa miaka 3 katika klabu ya Orlando Pirates akiwa amepata mafanikio makubwa kulinganisha na namna alivyoikuta Orlando Pirates hivi karibuni, akifikisha mpaka katika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo alitolewa na Pyramids ya kule nchini Misri. Maswali yanatokana kweli kwamba hivi sasa Yanga iko chini ya kocha Hamdi Miloud. Miloud tangu atue nchini amekuwa na mafanikio makubwa katika mechi alizoziongoza aliyoiongoza Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa sababu gani? Yanga ilikuwa tayari imeshacheza mechi 17 katika ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 45, mabao ikiwa imefunga 42, imeruhusu mabao 7. Lakini yeye baada ya hapo ameongoza katika mechi nyingine zote mpaka kufikia sasa ambapo Yanga ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 70. Yeye ameongoza katika mechi 9. Maana hivi sasa Yanga imeshacheza mechi 26. Kwenye mechi hizi 9 chini ya kocha Hamdi Miloud, Yanga imepata suluhu moja kwa maana ya sare katika mechi waliocheza dhidi ya JKT Tanzania, mechi ya kwanza kwake akiwa kama kocha mkuu, na baada ya hapo mechi 8 zilizofuata zote Yanga imeshinda. Kwa lugha nyingine, katika mechi 9 alizoongoza Yanga imeshinda mechi 8, halafu imetoa sare mechi moja, ile ball draw ya bila bila dhidi ya JKT Tanzania, na haijapoteza mchezo wowote. Kwa lugha nyingine, Yanga chini ya Miloud imepata pointi 25 kati ya pointi 27 ilizopaswa kuzipata katika mechi alizoziongoza yeye, mechi 9, na hivyo kuifanya Yanga itimize pointi 70 na kwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa kwa kucheza michezo 26. Excellent performance kwake. Lakini kwenye upatikaji mabao, Miloud mpaka sasa amefunga timu yake mechi 9 imefunga mabao 26, halafu imeruhusu mabao 3 tu. Kwa lugha nyingine, kwa kucheza mechi 9 alizoziongoza yeye kufunga mabao 26, maana yake kwa wastani Yanga imekuwa inafunga bao chini ya Miloud bao moja kila baada ya dakika 31 na sekunde 9. Yes, 9 seconds. Alikuwa ameikuta Yanga ambayo katika mechi 17 ilikuwa imefunga mabao 42, ambayo maana yake Yanga ilikuwa inafunga bao moja kila baada ya dakika 36, dakika 36 na sekunde 25. Hapa unaweza kuona namna gani ambavyo ameimprove Yanga katika ufungaji kutoka kufunga bao moja kwa wastani wa dakika 36 na sekunde 25, sasa inafunga bao chini ya Miloud kwa wastani wa dakika 31 na sekunde 9. Kwa hiyo ameimarika sana katika kufunga, lakini hata kuzuia. Yanga mechi zote 9 alizocheza dakika 810 imeruhusu mabao 3 tu, wastani wa kuruhusu bao kila baada ya dakika 270. Kwa lugha nyingine, wapinzani wanasubiri mechi 3 kwa wastani ndipo wafunge bao moja dhidi ya Yanga ya Miloud. Ni ufanisi mzuri. Sasa swali linakuja, kulikoni Yanga licha ya Miloud kuwa anaonekana anafanya vizuri kwa ligi kuu Tanzania bara, bado inahusishwa na Jose Riveiro? Pengine zinabaki kuwa tetesi. Uhalisia wake ni mpaka pale itakapoonekana kweli Yanga wanamtoa Riveiro na kumjumuisha kwenye kikosi chao kama kocha mkuu, lakini vile vile kuwe na tangazo rasmi kutoka kwa Yanga wenyewe ama kocha Riveiro, maana hizi ni tetesi tu. Lakini mwingine anaweza akahisi kwamba sababu mojawapo ni zipi? Ni kwamba Yanga kama ilivyo klabu nyingine kubwa barani Afrika inawaza mambo makubwa, hususan katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Jose Riveiro msimu huu juzi juzi tu hapa ameipeleka mbali Orlando Pirates mpaka hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tena katika mechi mbili klabu yake ilicheza vizuri sana. Mechi ya kwanza bila bila kwa Afrika Kusini, mechi ya pili wakiwa kule nchini Misri ni wao wakati wakisaka sare yoyote ya mabao ili waende fainali, wakatangulia kwa kufunga bao likasawazishwa, wakafunga lingine tena Ikasawazishwa baadaye kuelekea mwishoni kwenye dakika 84, Fiston Kalala Mayele akawaliza kwa kufunga bao la tatu na hivyo walitolewa kwa mabao 3-2, jambo ambalo kiasi fulani lilidhihirisha kutokuwa uzoefu wa kutosha katika michuano ya klabu ya CAF, kwa sababu timu inapoongoza katika mechi ambayo inataka walau sare ya mabao halafu yenyewe ndio inatangulia kufunga, ilipaswa mechi iwe imeisha. Walifunga bao katika dakika ya 41 hivi kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Dakika 5 baadaye likasawazishwa katika dakika za nyongeza za muda ule wa kuelekea mapumziko. Lakini kipindi cha pili walifunga bao dakika 52, hazikupita dakika 5 likasawazishwa. Halafu wakashindwa kushikilia bomba kupata sare ya 2-2 ili wasonge mbele. Pengine hilo ni jambo hasi ambalo limemfanya kocha Riveiro aendelee kuwa imara katika michuano ya CAF na hasa hii ligi ya mabingwa. Matokeo yake sio Yanga tu anahusishwa na Riveiro, lakini pia klabu ya Al Ahly ya Misri ambayo hivi karibuni imeachana na kocha wake Marcel Koller pia inatajwa tajwa miongoni mwa makocha wanahusishwa nao ni pamoja na huyu Jose Riveiro. Sasa kwa nini Yanga anahusishwa naye? Ni kwa sababu ya kile alichokionyesha katika klabu ya Orlando Pirates mpaka sasa, ambapo licha ya kuifikisha katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu, Riveiro ameibadilisha mno Orlando Pirates ambayo misimu ya hivi karibuni imekuwa haifanyi vizuri. Ndiyo, yeye alitua msimu wa 2022-23 na kuanza kuiongoza. Kabla ya hapo Orlando Pirates haikuwa ikifanya vizuri katika ligi kuu ya Afrika Kusini, kwa sababu msimu kwa mfano wa 2021-22 yeye Orlando Pirates ilimaliza katika nafasi ya saba kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini yenye timu 16 ikiwa na points 44. Yes. Lakini baada ya kuitwaa msimu wa 2022-23 ikamaliza katika nafasi ya pili ikiwa na points 54. Kwa lugha nyingine aliongeza point 10 kutoka nafasi aliyoikuta, kwa maana ya points. Nafasi imepanda kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya pili katika msimu huu. Kwa hiyo ikapata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huu. Lakini msimu uliopita 2023 2024 kwa mara nyingine tena ikamaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Afrika Kusini, bingwa akiwa Mamelodi Sundowns katika misimu yote hiyo, lakini safari hii ikimaliza na pointi 50. Msimu huu unaendelea 2024 2025, Orlando Pirates iko katika nafasi ya pili kwenye msimamo hivi sasa, nyuma ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi wanaongoza wakiwa na pointi 64, lakini wamecheza mechi 25. Wao wamecheza mechi 23, wana pointi 52. Maana yake ni kwamba kuwa na pointi 52 ufanisi ni around asilimia 79, kwa sababu walipaswa kuwa na pointi 66 zitokanazo na mechi 23. Kwa hiyo mwenendo sio mbaya kulinganisha na alivyoikuta, lakini ikiwa ndio timu ya pili kufunga mabao mengi, imeshafunga mabao 36, imeruhusu mabao 17 na kuwa ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu baada ya Mamelodi na timu nyingine ambazo zimeruhusu mabao 14 14, halafu yenyewe imeruhusu mabao 17. Inakwenda vizuri. Na kwenye kombe la Nedbank kama FA kwa hapa Tanzania, wenyewe wamepoteza mechi. Walifika fainali, wamepoteza mbele ya Nasreddine Nabi, kocha wa Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs wameshinda 2-1, na hivyo Orlando wameondoka mikono mitupu msimu huu, kwa sababu msimu uliopita kwenye taji hilo walikuwa wanalishikilia wao baada ya kulitwaa. Sasa hayo yote yanaashiria mwisho wa kocha Riveiro katika klabu ya Orlando Pirates, ambayo tayari ilishatangaza kutokana na yeye tangazo lake kwamba akimaliza mkataba wake unaofikia tamati mwezi wa 6, basi hataongeza tena, ataondoka. Na ndio maana anahusishwa na klabu nyingi ikiwemo Yanga. Swali, Yanga wamevutiwa na nini kwake? Kwanza ni aina ya uchezaji, hilo ndio kubwa zaidi. Lakini pili, hii kwenda kwake mpaka nusu fainali, amepata uzoefu ambao Yanga bila shaka kama kweli watamhitaji na atatua, basi watahitaji jambo hilo. Namna alivyoifanya Orlando Pirates, uchezaji wake Orlando Pirates akitumia wachezaji mchanganyiko, hasa vijana wadogo akiwemo Mofokeng mwenye miaka 20, amefanya Orlando iwe timu hatari ikinyumbulika.
wakati wa mashambulizi kwa kasi, ikiwa pia na ukuta imara katika kuzuia. Yeye ni mzaliwa wa Spain kama tulivyotoka kueleza, umri wake ni miaka 49, amezaliwa katika mji wa Vigo na katika safari yake ameshawahi kufundisha Celta Vigo, timu inayoshiriki ligi kuu ya Hispania La Liga, lakini katika kikosi chao cha vijana kabla hajajiunga na klabu ya Inter Turku ya kule nchini Finland, ambako katika ligi hiyo ni inashiriki ligi kuu ya Finland. Yeye akiwa kocha mkuu ilimaliza katika nafasi ya pili ligi hiyo ya Finland, ambayo hivi sasa ni ligi namba 38 kwa ubora barani Ulaya miongoni mwa ligi 55. Kutoka hapo ndipo akajiunga Orlando Pirates. Sasa kinachomfanya ang'are na awe wa thamani sana sokoni hivi sasa kocha Riveiro ni juu ya namna alivyoibadilisha Orlando Pirates kama nilivyotoka kueleza. Juu ya matokeo, kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Afrika Kusini nyuma ya Mamelodi ni mabadiliko makubwa chanya kwa Orlando Pirates ambayo kwa hivi karibuni ilikuwa imepotea kwa muda mrefu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi, namna ya uchezaji wake. Yeye kwenye kikosi chake hupenda kuunda mfumo baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Lakini pia ni muumini wa kupanga 3-4-3, kwa maana walinzi watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Wakati mwingine hupanga 4-3-3. Hii ni aina ya mifumo ambayo huitumia mara kwa mara, lakini pia huwa anatumia pia 4-4-2, kwa maana baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili. Lakini anabadilika kulingana na mwenendo wa mechi. Kubwa zaidi ni juu ya falsafa yake katika kucheza ni hybrid football. Hybrid football ni ipi? Maana yake ni mchanganyiko wa possession style of play na transition play. Yaani kwa maana kwamba kunakuwa na aina ile ambayo ni mchanganyiko wa umiliki zaidi wa mpira pale panapostahili, lakini ile tunasema transition. Transition kwa ufupi tu, ndugu mtazamaji wa jukwaa hili, ni kwamba pale muda mfupi baada ya timu kubadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia au kushambulia kwenda kuzuia, yani inapopoteza mpira kwa wapinzani pale inabadilika, ni transition, au inapotoa mpira inabadilika, nayo ni transition. Lakini transition hizi zinaweza ikawa attacking transition au defensive transition, mabadiliko kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia au kuzuia kwenda kushambulia au kinyume chake. Hizo ndo transition. Sasa transition play kwa ufupi tu ni kwamba ni aina ya mpira ambao pass, kwa mfano, wakati mnapopata tu mpira mnafanyaje kwenda kushambulia kwa ghafla kwenda kwa wapinzani? Mnaweza ikawa mkiupata tu mpira ndani ya sekunde chache tayari mpira umeshahamishwa kutoka eneo moja hadi nyingine kuwa sehemu ya uanzishaji wa mashambulizi. Goalkeeper kwa mfano anaweza kanasa mpira akapiga pasi ndefu kwa winga, winga akapiga cross katikati ili iwe sehemu ya kutafuta mabao, au mpira unapigwa kwa mshambuliaji wa kati pale mbele kutoka kwa kipa, halafu yeye mshambuliaji anapiga pembeni wide, out wide kwa mawinga, halafu urudi tena kwa haraka mno. Yote hii ni mfano mojawapo wa namna ambavyo kucheza kwa mabadiliko ya umiliki wa mpira uwanjani kwa haraka ni sehemu ya transition play. Sasa yeye ana combine zote, anamiliki panapostahili, lakini kwa haraka wakiwa moja kwa moja wanapiga mipira ya namna hii ya ule mfumo wa transition kama nilivyotoka kueleza. Ni aina ya mifumo ambayo hutumia zaidi kocha Xavi Hernandez, kocha Guardiola, Pep Guardiola naye hutumia mifumo ya namna hii. Kumiliki mpira maana yake umchoshe mpinzani kwa kuwa muda wote una mpira unao wewe, lakini kunakuwa na movement, mikimbio ya hapa na pale katika kuhakikisha mpinzani hapati mpira, anakuwa suffocated, anachoka kwa kumiliki kwenu. Lakini mnanyumbulika, sio tu kumiliki tu, pale unapostahili mnafanya counter attacks au mnafanya, yeye anapenda kufanya gegen pressing wakati mpira anapopoteza, kwa maana kwamba ndani ya sekunde 6 wachezaji wake wanakwenda kumvamia mchezaji wa upinzani aliye na mpira baada wao kuupoteza ili kuhakikisha wanautwaa. Baada ya kupita sekunde 6 kama hawajautwaa, kila mmoja anarudi kwenye nafasi yake kuhakikisha wanarudisha umbile lao la kiulinzi. Ni aina ya uchezaji ambao huwafanya wapinzani wapate shida sana na huhitaji kasi muda wote wa mchezo. Ndiyo siri ya kuifanya Orlando Pirates iwe miongoni mwa timu zinazofanya vizuri kwa Afrika Kusini na hatimaye kufika hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kuhusu umbile lake uwanjani kwenye kucheza, licha ya kimfumo kuonekana wale wachezaji waliotoka kueleza kwa maana ya mpangilio wa 4-2-3-1, 4-3-3, 3-4-3, lakini kwa wastani cheza yake Huwa anatumia umbile tunasema structure ya WM. WM structure katika mpira wa miguu, ndugu mtazamaji, iko hivi. Yani baada ya golikipa mpangilio wake huwa uko vipi? Anakuwa kwa wastani, average position, anakuwa na mchezaji mmoja hapa karibu na katikati ya mstari wa uwanja. Halafu nyuma yake kidogo kunakuwa na watu wawili. Kwa ujumla kunakuwa na watu watatu wa umbile hili. Lakini nyuma kunakuwa na watu wawili. Yes, watu wawili. Matokeo yake kufanya wawe na uhakika wa watu takriban watano pindi wanaposhambuliwa, kwa sababu hawa watatu wanaungana na hawa wawili. Hapa ndipo unapata umbile linaloitwa W, umbile la herufi W. Yes, hivi namna hii. Lakini mbele inakuwaje sasa ile M? Ile M ni kwamba kule kwenye eneo la wapinzani kwenye 18 yao pale kunakuwa na mchezaji mmoja na mchezaji mmoja. Nazungumzia average position. Halafu nyuma yake kuna kuwa na watatu, watatu kwa wastani, average position, watatu ambao mwisho wa siku ndio ile inatengeneza M namna hii, M, M. Kwa hiyo hii ndio shape inaitwa WM. Ndio staili yake ya kucheza, kwa maana kwamba mbele kunakuwa na watano wakati wanashambulia, lakini wakati wakishambuliwa ghafla umbile lao linakuwa na watu watano vile vile kwa umbile la WM. Nadhani nimeweka vizuri. Sasa kwa staili yake hii imemfanya kocha huyu akiwa katika klabu ya Orlando Pirates ameongoza katika mechi 95, mojawapo ikiwepo waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs na kupoteza 2-1 kwenye fainali ya kombe la Nedbank. Na katika hizi 95 ameshinda 57, 57 ameshinda, lakini ametoa sare mechi 17, 17 draw, halafu amefungwa mechi 21. Yes, loss. Jumla ndo zinatengeneza mechi 95. Lakini kwa ujumla katika karia yake kwenye mechi hizi rasmi ni kwamba ameongoza katika mechi 232. Kati ya hizi ameshinda mechi 137. Ndugu mtazamaji wa jukwaa hili, hapa ilikuwa ni kabla ya mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs. Hizi takwimu, ameshinda 137 ambayo ni around asilimia 59. Yes, asilimia 59 ya mechi zote hizi 232. Lakini katika hizo 232 zipo ambazo ametoa sare. Sare ametoa mechi 35. Hizi ni draw, sare 35. Halafu amefungwa mechi 60. Mechi 60 ambazo ni sawasawa na kusema loss ambayo ni asilimia 26 ya mechi zote 232. Hii sare 35, hii ni sawasawa na kusema asilimia 15 ya mechi zote. Ukiangalia kwa ujumla hapa ndipo utapata asilimia 100, asilimia 100, na hapo utapata mechi 232. Ni aina ya kocha wa mpira wa kisasa, mchanganyiko kama tulivyosema hybrid football, umilikaji wa mpira kwa timu yake anayoiongoza hivi sasa ya Orlando Pirates uko wa kiwango cha juu pale anapohitaji, lakini pia uwezo wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza pale panapostahili, ama kufanya vile vile hizo counter attacks, ama kuhakikisha mpira anaurejesha kwenye himaya yake mara tu anapopoteza akitumia gegenpressing ile ya kuhakikisha mpira unarudi ndani ya sekunde 6 kwa mchezaji wa upinzani kufuatwa na wachezaji zaidi ya mmoja kama mbwa mwitu, ili mpira urejee katika himaya yao. Je, ni kweli Yanga watamtoa kocha huyu ili arithi mikoba ya Hamdi Miloud kama inavyovumishwa? Kama kweli Yanga watakuwa bado hakuna kibao alichofanya, kwa sababu kwa aina yake ya uchezaji anaikuta Yanga yenye wachezaji wengi wenye kipaji cha hali ya juu. Maana yake ni kwamba Yanga inakwenda next level ikiwa na kocha huyu Riveiro. Lakini hakuna zuri lisilo na changamoto. Changamoto ni pamoja na ile iliyotoka kuigusia. Timu yake imeonyesha udhaifu mentally, udhaifu wa kifikra katika ligi ya mabingwa michuano ya mtoano kwenye mechi dhidi ya Pyramids, pale ambapo walipata suluhu kwao, halafu ugenini wakitakiwa kupata sare yoyote ya mabao ama ushindi wowote, wao wanatangulia kufunga kwenye dakika za 40, halafu dakika 5 hazipiti linasawazishwa. Hiyo haitoshi, kwenye dakika 52 wanafunga tena, halafu badala ya kuonyesha ukomavu kwa kuhakikisha wanalinda lango lao ipasavyo, wanaruhusu bao lingine. Inakuwa 2-2 ambayo kwao ina faida, wanashindwa kushikilia bomba, wanakuja kufungwa dakika 84 na Fiston Kalala Mayele, wanatolewa kikatili, lakini kubwa likitokana na kukosa uzoefu kwa timu yake kwa namna ilivyocheza uwanjani, kwa sababu kwenye hatua ya mtoano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua Ya nusu fainali ili kwenda fainali ni nadra sana kwa timu inayohitaji sare walau ya mabao, halafu inakwenda kufungwa mabao matatu ikiwa yenyewe kila mara inafunga halafu inaruhusu, inafunga halafu inaruhusu tena. Hii ni changamoto ambayo pengine Yanga wanaweza kuichukulia kama chanya kwamba amepata la kujifunza, ili atakapoiongoza Yanga kama kweli anatua Jangwani, basi kile kilichotokea katika mechi dhidi ya Pyramids kiwe sehemu ya somo kufanya timu yake iwe imara zaidi pindi inapofika hatua za mtoano. Swali ni je, ni kweli Riveiro Jose atajiunga na Yanga? Jose Riveiro kama wanavyotamka wenyewe, sisi tunasema Jose, wenyewe wanasema Jose, atajiunga na Yanga? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa channel hii, endelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
MBWADUKE Stats, Sport Next Level.